Inside the cage ni uradi, out of the pens ni smoke ya cannabis. No yo fala ameshika yo bangi, yo snap yo chain miss day na staki.
Location 56 hii gang tuko.
Wagwan, wagwan. Welcome to this side of life. This is MCKKs in the ones and twos, and this is VOB. That's Voice of the Brunch. One time, one time. Yeah, it's the Msanii segment. Wagwan, wagwan. Any studio. Nawaambia napendaga hizi set zenye sikuwagi solo. Kupiga set hapa mtu akiwa solo ni boring. Unajiongelesha tu kama mwenda wazimu huku, but yo. Welcome to studio. Utajipiga intro. Wagwan. My msanii of the day.
1 time, 2 time, 3 time, 4.
Wagwan wagwan. Yo, msanii wa leo ni Eli pale V3 Linki. My social handles ni V3 Linki, Instagram, Twitter, Thread. Kila mahali huko niko. Yeah, and I'm an artist from 56. 56 is a place in Southside where it's civil servants, at Civil Servants, Kariobangi South. Yeah, I'm an artist from that side of the world. I'm in this side of VOB, yeah.
Welcome to 106.
Yeah, welcome, welcome. I'm thankful. Yeah. Yo, yo, ati it's a piece of the game, ina mimi nitakuwa.
Wagwan, wagwan. Welcome to this side. From 56 to 106. Napenda venyewe ni nini na flow. Inakaa tu usanii, man. 56 106. Noma sana. Ngori, ngori. I'd like to know at what age in life did you discover when ni msanii? In what point of life, man? Unajua kuna ile time msee udiscover yenyewe hii ndio kitu nataka kufanya, man. At what age? Sema nami, sema nami.
So I was nilikuwa high school by then, na ilikuwa I think I was 7 16 16, yeah, 16, nikiwa form 2. But from form 1 nilikuwa najua mi unajua mi napenda entertainment nini nini, so mi nilikuwa najua vibe yangu iko mahali na hapo juu, like I have a feeling in me that says that niko na pathway yangu inafaa kuenda hivyo, unaona? So mi kutoka hiyo time nikaanza kuandika. I was writing gengeton by then, ndo ilikuwa kwa market. So mi nilikuwa andika gengeton, but I never released a song because of challenges of life, unajua high school nini nini. But nilianza my journey of kuandika wimbo nikiwa 16 years, high school. Yeah, nilikuwa naandika kadhaa kadhaa, tuna perform pale dom, ni beat tu wewe una rap.
Ulienda boarding?
Nilikuwa boarding, nilikuwa
No, man, maisha boarding iko aje mtaani?
maisha ya boarding jo pale si unaelewa tu, lazima ukuwe bad boy, huwezi kaa kaa hivi, ukikaa kaa hivi unachotwa. Noma sana.
Unaongea na kwanza hapa namwambia boarding nilisema hapana. Mimi niliambia wazazi mkinipeleka boarding, kila mwezi niko hapa twice a month.
Ulikuwa huwezi tulia chuo. But unajua life ya boarding Kenya ilikuwanga fun ati like kuna hiyo freedom fulani mko nao mkiwa dom, you can do anything. Unapata hadi sisi kati tulikuwa tuna kazi huko juu, huko chini tulikuwa tunachoma mandom, but chini ya maji na rada. But so unaona like hiyo lifestyle bado ilikuwa fiti juu home ukitoka daro uingie kejani upatane na mzae. Manze ukiwa mangoi unajua bado we mziza, noma. So high school ilitusaidia by the boarding tuka experience vitu mob. By the way, unajua hiyo ndio ilinifungulia nini platform ati naweza kuongelesha wasee, like unaweza pata hapo saa Friday saa zile tuko na enter, mimi ndio niko hapo juu, unaona?
Uko na hiyo confidence ya kusema
Like unaona like high school hiyo ndio kitu ilinibamba about high school. High school mimi sikuenda kusoma. High school nilienda kujijua. Hadi kaa nilipita, yes, but the important thing mimi nilikuwa nadai set ni masomo. Like sasa hivi vile wasee wanasemanga mi system naonanga sometimes haiwezi, ni sisi tujisaidie.
system haiwezi, system education ni nonsense.
So like niliona hivyo na hivyo ndo nilianza usanii. Sasa niko hapa tunajaribu. Yeah.
Hatujaribu, tushafika, man.
Tushafika, yeah, tushafika, yeah.
Tushafika. Tunafanya kila siku.
Bana tushafika.
Tushafika. No.
Noma sana.
Napendaga hizi story because sasa nimekuwa nikikutana na magadha wananiambia hii kitu ulidiscover ukiwa class 6. Najiuliza, ndugu yangu, class 6 yangu iko inakaa hivyo.
Class 6.
Hata sikuwa rada, hata hizi story sijui za nini, but kuchora chora hivi.
Bana.
So nikiwa primary nilijua kuchora. Nikiingia high school nikajua kudance. Manze. So kutoka hapa nje ndo nikapenda usanii sasa. Hii story ya kupatana na wasanii, madansa nini. Because hapa nje hakuna mtu anakupatia platform. Lazima ujitengenezee, man. We have to make it. Na hauwezi jenga peke yako. That is what I'm learning. Hii ni industry ndio huwezi jenga peke yako. So wasanii ni makolabo. And welcome to this side, man. Alafu 56 unasema aje, man? Wasanii wa huko unasemaje? Utapiga hapa kina nani huko?
Yeah, yo, my G's pale najua hii lazima mcheki.
Yo, my G's pale, big up Madman Dife, big up Sam, my brother, my BMF brother, big up Fistawel, big up Marshmallow, big up Lore, Mr. Kasling, big up wasanii wote wa 56 wenye mnanijua, wenye tulipata na Studio 56 pale, big up and big up my producer, Big J man.
J man.
Pale YouTube unaweza mtafuta Studio 56. Yeah, big up those people. Alafu 56 wanasema wako poa, wako easy, crime zero, come and have fun in our area.
Wako easy. Tembea, tembea.
Bana, mtaa yetu ni crime zero, yeah, crime zero.
Lazima tutembeleane.
Just unakuja tu na medi. Yeah, life inasonga easy. Tuko poa by the way mtaa. Tuko easy.
Mimi na nice kuwa na nyinyi hapa. It feels nice, it feels nice.
Yeah.
Let me kwan. Utanipigia kamera U-turn hivyo. My guy, kile awajipiga intro.
My guy.
Ndio.
Bana.
Safi safi ya. Kwa majina niambie Mwas. Mwas, naitwa Mwas hapo. Kwa IG it's Maora, ni follow hapo kiasi. Na Facebook achana na hizo za uzee. Poa ya.
Au kwa majina naitwa Yano, pale natoka Kayole, Soweto, na wabig up wote. Linki bana, msupport kijana mdogo jo. From dust mpaka amekita, au sio?
Hapo sawa. Kabisa. Welcome to this side. Karibuni, karibuni man.
Poa, asante asante.
Kabisa.
Yeah, on my bro wangu, on my G, yeah. These are the boys I roll with. Mimi na rolling na wase wa different hoods, usijali ndo niko easy nikifika hii ni mtaa. Unaona? Easy, just be easy. Kabisa. Just be easy with people, uone kama life yako itakuwa easy.
The couch is all yours, my guy. This is your stage. Ikubambe ama ni aje? One more tuki exit. I appreciate you for coming to this side. Na tutapatana kwa vitu mingi man. Wasanii tumekuwa tukipatana man. Last time tulipatana na wasanii fulani wa Gachie versus 106. 106 waliweza. 106 waliweza. Noma sana. It was a fair competition because walikuwa wanne wanne. That was interesting. So kidogo kidogo tutapanga tunapatana 56 versus 106. Ah, that will be a battle. That will be a battle, my guy. Ama ni aje?
Man, that would be a battle.
Kabisa.
106 ni kumoto, 56 ni kumoto.
We want to hear what 56 got. Si ndio? Wagwan. Mana Linki man. Iko nice. Iko bambe.
Drop that single, man. Mana Linki. Niko Eastlands baby natafuta. Niko pin, niko sorted na mchuma na kileta mdomo mimi na watuma. Yo DJ, cheza hiyo dogo kwanza.
It's a piece of the game, ina mean itakuwa G on the end.
Yo, Yo Linki.
Yo link. Yo,
Sikiza.
Yo, ati it's a piece
Yo. Piece of the game ina mean nitakuwa G on the end za marapa kwa scene, yani 10 over 10 oyo manzi anaringa mi ni sawa watanipa kwa tent ni kasino nikishika cash na mamanzi wathika na ngem mini G wananwinda na game in the street wanateta nda trend.
Hizi sis
Okay, mina S yani SM sin toka Southside Kingwa
ma manager toka Southside kiwake na manzi wao bye bye, sindo tribe na kutoka hadi wifi on my bike my guy mini gang member toka 56 line kona click niko ready kuispin, yeah.
bye bye na kutoka hadi wifi on the mic nikimove weight
Mini mzee yani Mr Magic V3 on the beat nikispit mini masterpiece, I'm a living G with a gang list next door niko rada ya
lightning sona icy from my house my Lee ama 56. Yo, hello uko hello hello uko 56 hello uko 56 hello hello uko 56
56 uko hello.
Dojo sezi come between numbers, mi ndio niko one of
Hello 56 6 56. Hiyo ni 56 na introduce wa mtaa. Yeah, hello uko 56, uko 56. Yeah, so yeah, DJ. Yo yo
Yo Mana Linki.
BMF Sam Southside Inside East Wagwan.
Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit. Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit. I'm not receiving calls, tunasakwa manze na ops, walidhania makiti lava, but no bullying large, kila na victim who got hurt, msupa kwa kazi mzinga kadhaa, heni kwa meza deli na gadha, heni kwa saa. Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean na tick, huku sim tuna mada na ching ching chinga mafala kwa scene, itabaki wametii na huyo victim ni dead, that's from me, jina ni Linki, driller na rapper. Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit. Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit.
It was the last call that she was calling. He was calling, and baby, you coming? Are we talking or are we fucking? She told me on talking, Top boy na sprint ka bandit.
I'm only in my panties.
After kwa trace wanashangaa gani? Smoke after smoke ni future. Burning takop na smoke sistuka. Udaku iligeuka vurugu, nikamna machungu kumbe ni punju. Trapstar 2 na 3 ngios ni afdud nako na mjulus. Trapstar 2 na 3 ngios ni afdud nako na mjulus. Na inside the cage ni uradi. Out of the pace ni smoke ya cannabis. No yo fala menshike yo bangi usnet ko chain miss day na staki.
Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit. Location 5 ni 6, hii gang tuko on na upini na look ni clean and bling. Mafans wanapendanga linki, my bro wagwan was good. Hii gang na ma arts and goons, tuko on na M16, just call tuko on pursuit.
Bana.